Chanzo ni bodaboda. Chanzo ni bodaboda. Chanzo ni bodaboda.
Yaani mdogo wangu wewe una raha sana. Mpaka sasa hivi ushajua mboga nini ya kula. Mumeo ana kazi nzuri, mnaishi vizuri. Eh? Mimi dada, tukinunua miogo shilingi 1000 ni kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku. Unanielewa?
Lakini mimi dada nikwambia wewe sio mwanaume, achana naye.
Yaani niachane naye yule kaka ninavyompenda hivi. Na kingine ameniahidi mambo mengi sana, akipata kazi atanifanyia hivi, atanifanyia hivi, ataninunulia simu nzuri, yaani atanipa maisha mazuri. Nikiachana naye yule kaka mimi nitafanyaje katika ulimwengu huu?
Sasa kama mnalala njaa hiyo hela simu anatoa wapi?
Ipo siku tu atapata, mimi navumilia tu.
Mimi naamini dada, ukiachana na wewe mwanaume utapata mwanaume mzuri.
Kwa hiyo unasemaje?
Achana naye.
Yaani niachane naye yule mwanamume yule kaka ninavyompenda hivi. Hey, haiwezekani. Siwezi kumwacha. Ninavyompenda moyoni hapo kinichana yupo yeye kajaa tele. Hivi unaelewa? Unajua maisha ya ndoa yanahitaji uvumilivu. Usipokuwa na uvumilivu ndugu yangu, utaachana na mwanamume wako.
Mume wangu jamani.
Oh, wow.
Karibu.
Asante.
Fanya kazi.
Asante mwana, nilikumisi.
Mi pia.
Eh,
Jamani.
oh, shem mambo.
Za saizi chemu.
Salama wazima.
Wazima.
Unaendeleaje hapa?
Safi tu.
Okay, mimi niko huko.
Haya.
Ah, naona uko na mdogo wako hapa.
Ndiyo shemu.
Haya. Naambia sasa dada. Mambo si kama haya.
Una raha wewe.
Acha. Niambie.
Sasa mdogo wangu nisikuchoshe. Mimi naomba niondoke nimwahi huyo bwana, maana nimeondoka tu sijamwaga wala nini. Nimemwambia tu naenda hapo, nimetoka tu.
Sasa mbona mapema?
Sasa mume wako karudi, tutaongea nini tena mdogo wangu? Hatuna cha kuongea.
Kwani huwezi ukaa hapa jamani?
Nenda ndani kampikie mumeo. Mimi naondoka.
Basi sawa.
Sawa. Baadaye.
Haya.
Haya.
Karibu.
Haya. Mimi kwenye mfuko sio kuna nini ila basi.
Chanzo ni bodaboda. Chanzo ni bodaboda. Chanzo ni bodaboda.
Haraka ya ufisadi, jeuri nyingi na nongwa. Haraka ya maigu. Vipi mke wangu, mbona unafurahi hivyo?
Maandazi wenye atogwa.
Ah, tendende vituko vya makusudi. Ah, bwana.
Wewe.
Ah.
Wewe.
Kaja kwangu nimempokea, kaja kwangu nimempokea.
Kaja kwangu nimempokea.
La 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 la. Ah.
Mume wangu. Kuna kitu nafikiria. Hivi tunaweza tukaenda sehemu tukawa tunaimba, watu wanatutunza.
Nini tena mke wangu? Ah. Yaani mke wangu, katika matatizo tuliokuwa nayo, yaani mimi naona tukiimba kidogo moyo wangu unakuwa unaburudika.
Sasa tunaanzaje anzaje?
Itakiwa tufungue bendi kubwa kama Kudo.
Mama mama mama.
Yaani mke wangu,
Hivi kufungua bendi rafiki ni mchezo wewe?
aliwazalo mjinga ndo linalomtokea.
Alafu mume wangu, kuna kitu unajua kinaniumiza.
Ndio. Kitu gani?
Ukienda kwa ule mdogo wangu nakwambia anakula vizuri. Mume wake nakwambia akienda mara kamletea vimfuko, nakwambia vifuko vimejaa.
Kwa hiyo
Namuuliza nini eti mume wangu kaniletea zawadi.
wewe ngoja, hebu ngoja kwanza. Unamaanisha nini unavyoongea hivyo?
Sina maanisha tu anaishi maisha mazuri, mwanamume anajitupa.
Inuka, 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 inuka.
Sasa niinuke kwa nini?
Oa, inuka babu.
Jamani, mbona ghafla?
Kwa unatamani maisha yao au unamtamani shemeji yako?
Mimi tena namtaka shemeji yangu. Mimi nimekuambia tu kwamba wale wanaishi maisha mazuri wenzetu, 1 2 3 1 2 3. Sijakwambia kwamba nampenda. Ina maana ni vibaya kukwambia hivyo?
Mke wangu. Mke wangu. Narudia mara ya tatu kukuita. Mke wangu. Kwani mimi napenda hivi tunavyoishi? Napenda hivi tunavyopitia?
Sipendi, lakini ndio hivyo. Nilikuwa nakushauri tu.
Okay, fine. Isiwe shida. Sawa.
Kuna kitu nimefikiria. Kwa nini nisiongee na yule shemeji yangu kuhusu masuala hata unajua yule ni dereva bodaboda eh?
Kitu gani?
Akutafutia hata bodaboda na uendeshe. Si ulisema kwamba kijijini kwenu ulikuwa unaendesha bodaboda?
Ndio.
Ulikuwa unapakia si mipunga si vitu gani, si ndio?
Sahihi kabisa.
Basi niongee naye akutafutie naye bodaboda uendeshe ili tuweze kujikwamua kiuchumi.
Kwa hiyo ndio unaona njia sahihi. Okay.
Maana natamani na mimi niwe na simu kubwa.
Sawa, nitakununulia mke wangu.
Wewe kila siku utanunulia, mimi bado nachoka.
Nitakununulia mama. Kwani shida nini? Nitakununulia, ila ulichokiongea pia ni kizuri zaidi. Umewaza vizuri. Kama utapata nafasi ya kwenda kuongea naye, ongea naye.
Sawa, haina shida.
Tukipata, unajua tukipata pikipiki yetu mke wangu, vifuko tu vinaongozana.
Wewe, ole wako unisaliti.
Amna, unajua ni jinsi gani nakupenda.
Wewe wanaume wa aina hiyo mimi nawajua. Yaani bora upate mwanamume tajiri akusaliti, lakini maskini akipata.
Baby, mke wangu,
Unaweza kuniona mimi mwanamke tena sifai tena. Wewe nakuua mchana kweupe.
nisikilize baby.
Chanzo ni bodaboda. Chanzo ni bodaboda.
Mangi.
Naam.
Za saizi.
Salama kwema.
Kwema. Samani.
Sawa.
Nilikuwa naomba nipimie mchele kilo 1 na mafuta ya 500.
Dadangu, kwani si unakumbuka nakudai?
Ndio.
Ah, hapana dadangu. Nakudai dadangu. Pia hata kwenye kitabu hichi hapa. Yaani jina lako kiukweli ni wewe tu, umeona? Nakudai kuna hii fedha hapa ulikopa na hapa pia ulikopa, yani ni wewe, lakini hapana dadangu.
Sawa, najua. Naomba nisaidie tu kwa leo. Nafikiri kesho kutwa nikipata hiyo pesa nitakuletea.
Deni lako ni kubwa sana dadangu. Yaani deni lako mpaka hapa. Mpaka hapa dadangu, deni lako ni kubwa sana. Kwa hiyo yani sijui nitakusaidiaje, lakini kwa deni lako hili hapana.
Kwa hiyo haiwezekani.
Yaani haiwezekani. Yaani hata kama hata kama utalipa dadangu bado utakuwa nakudai.
Haya basi, asante.
Haya sawa.
Kijana kwema?
Kwema kabisa. Niambie bosi.
Safi?
Safi, kwema.
Za kazi?
Ah, ni nzuri, namshukuru Mungu.
Safi. Binti unamdai shilingi ngapi?
Yaani huyo binti ana madeni kibao hapa.
Hebu madeni yake unipigie hesabu yote, alafu mimi nitamlipia hapo vyote.
Sawa. Sawa. Sawa.
Alafu siku nyingine akija kuchukua kitu hapa, wewe mpe.
Sawa.
Mimi nikipita hapo utaniambia.
Sawa.
Shania. Shania. Samani Shania. Shania. Nimeona pale dukani umenyimwa vitu. Naona kama madeni mengi. Sasa yule jamani nimeshaongea naye pale dukani. Wewe kachukue vitu pale, kila kitu mimi nitaclear vyote. Sawa?
Wewe kama nani?
Ah, nimeamua kukusaidia tu.
Kwa nini unisaidie? Yaani umeona tu mtu amenyimwa kitu barabarani, umjui wala nini, yani uanze kunilipia wewe kama nani?
Ah, sio kwa ubaya lakini.
Sitaki.
Nisikize Shania, usipaniki.
Usinichanganye kakangu, naomba uniache, sitaki.
Nisikilize Shania.
Sitaki.
Sio kwa ubaya lakini. Sio kwa ubaya. Pale nimeshaongea naye dukani, unaweza ukachukua vitu lakini.
Kwa umeniona mimi kama malaya?
Ah, sijakuona kama malaya.
Sitaki.
Nimeamua kukusaidia tu. Sasa mtu namsaidia tu, ana panic hivi. Kwani kosa langu nini?
Vipi mke wangu?
Mume wangu nimechoka. Mangi amekataa kutupa, maana anasema deni letu ni kubwa sana.
Pole mke wangu.
Asante.
Kwa hiyo umekosa hata akiba huko ndani?
Akiba naitoa wapi? Sina hata shilingi 100 ndani.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa? Mke wangu, hem twende ndani. Twende ndani mke wangu. Hapa shaona balaa.
Na bado. Nyoo!
Nitakuta. Odi.
Hodi.
Be! Nakuja. Ah, Shem.
Oh.
Vipi?
Safi.
Karibu.
Asante.
Karibu. Za nyumbani.
Asante shem. Ah, salama. Sijui hapa kwema.
Safi, anaendeleaje?
Ah, huko kwema shemeji yangu.
Ndio.
Sio jua kali da.
Pole.
Da, bwana shemeji bwana.
Ehe.
Mimi bwana nimesikia kama na wito wangu hapa.
Kweli kabisa.
Kwa nikaona ngoja nije nitie wito ili tuweze kuweka mambo sawa.
Ndio. Mume wangu. Mume wangu. Njoo kuna mgeni. Kuna mgeni.
Aha, Bwana Mlamu.
Ah.
Da bwana kwaje?
Ah, safi shem.
Da, sasa jua kali sana.
Kwema.
Kwema, karibu.
Fresh.
Karibu za nyumbani.
Ah, salama kabisa, sijui hapa nyewe wazima.
Tunamshukuru Mungu.
Naendelea salama.
Ah, alhamdulillah.
Da, jua kali ndugu yangu.
Ah, sasa jua kali bwana.
Da, salama eh? Shem.
Sasa Shem, mimi sitaki kukuchelewesha.
Sawa kabisa.
Jambo lilikuwa nimeongea na mdogo wangu ni swala la mume mwenzio kuwa na kazi.
Sawa kabisa.
Sasa nikaongea naye nikamwambia kwa sababu mumeo wewe anaendesha bodaboda, naomba msaidie kumtafutia mume wangu na yeye bodaboda, maana anajua kuendesha.
Oh, ah, sasa shemeji, kama swali ilikuwa ni hilo tu. Sisi tulikuwa tunamaliza hata kwenye simu, afu mambo yanakaa sawa shemeji yangu.
Nilifikiri kama kuonana ni nzuri zaidi.
Ah, shemeji yangu. Lakini acha mimi nikutoe wasiwasi.
Ndio.
Hilo swala nitalifanyia kazi na liko ndani ya uwezo wangu, kwa hiyo usijali.
Ndio.
Kuhusu bodaboda atapata.
Nitashukuru sana.
Usijali shemeji yangu.
Nitashukuru sana shemeji yangu.
Usijali. Ila naona muda kidogo mimi umenitupa.
Haina sasa ungesubiri kidogo hata upate chochote kitu.
Ah, shemu, si unajua tena kule.
Nimebandika maharage.
Ah,
Shembana.
usijali shemeji yangu. Mimi huku nimwacha mke wangu kidogo ananiandalia kwa hiyo acha nimwahi kwa sababu natoka hivi.
Haina shida.
Kuna pikipiki yangu nimeiacha hapo juu kwa fundi. Sasa acha niwahi kwa sababu si unajua mafundi wetu wa mtaani hapa. Kwa sababu katoka kidogo akashusha kitu kidogo hapa, afu mnakuja kuletana lawama baadaye.
Ndio. Haina shida shem.
Basi acha mimi nifuate chombo langu hapa nimwahi mke wangu nyumbani.
Karibu. Kwa hiyo hata maji unywe.
Ah, shemeji, siku nyingine shemeji.
Sawa shem, karibu sana.
Sawa shemeji yangu. Kwa hiyo brother,
Haya.
Bwana karibu sana.
acha nikuaje.
Utanisalimia shemeji yangu.
Ah, usijali mwanangu. Wewe kuhusu hilo toa shaka.
Haya poa. Bwana nitashukuru sana.
Liko ndani ya uwezo wangu.
Asante sana.
Yaani kabla ya siku mbili utakuwa tayari kila kitu.
Haya bwana nitashukuru sana.
Haina shida ndugu yangu.
Basi sawa, karibu tena.
Ah, asante ndugu.
Karibu nyumbani bwana.
Ah, asante.
Haya poa poa.
Haya, utamsalimia.
Shem. Haina shida.
Haya, sawa.
Ah, asanteni.
Haya bwana. Haya sawa sawa.
Ah, asante.
Haya.
Chanzo ni bodaboda, chanzo ni bodaboda.
Da, vipi mshikaji wangu?
Poa.
Oh, movie mpya una rafiki yangu, weka hata tuangalie.
Zipo kibao usiwaze.
Oh, mdharau tu mshikaji wangu. Sometimes uje nikija hapa mdogo wangu ndo vile nakuja kupoa hapa, sio kwamba napenda. Unajua?
Usiwaze tu.
Ah, noma tu mdogo wangu. Yaani dharau. Shemeji yako wenyewe si unajua rafiki yangu nikikaa mkelele. Ah, yani oa. Yaani ndo vile. Jana yenyewe mwanangu lile bia lile buku.
Yeah.
Nilikuwa nazalilika rafiki yangu. Yaani ulivyonisaidia lile buku. Ndio nimetoka hapo nimeenda kuchukua samaki. Ndio tumepata riziki.
Enda kwa mazingira.
Eh, rafiki yangu ila usikonde.
Sema ndo maisha hayo blaza, usiwaze.
Ah, usikonde. Ipo siku mimi najua utafly. Yeah, ipo siku mimi najua utafly. Mimi ni rafiki yangu, yaani utafly tu.
Nimependa.
Amini unyama mwingi.
Sasa blaza, wewe siuelewi. Kuna mzee fulani hapa anaitwa Mzee Mudi. Alikuja hapa akasema anahitaji kidogo fundi kijana kuweza kuzibua chemba yake kidogo imeziba. Wewe si unaweza mazingira kama hayo, afu anasema mshiko upo, kishamaliza kazi yake vipi hapo?
Huyu mzee Mudi hapa chini hapa.
Hapo kati Mzee Mudi.
Mzee wetu. Baba Kishomari.
Kumbe unapata.
Sasa mdogo wangu tumekaa muda wote hapa rafiki yangu, yani nakuja hapa sungeniambia mapema rafiki yangu. Umetoka saa ngapi?
Ndio hivyo sasa. Mida kama saa 11 hivi wai chapo.
Okay, fine, sikia mdogo wangu. Acha mimi nikaombe Mungu.
Fresh mwanangu.
Kitachopatikana huko unaweza ka riziki, si unajua nitakuingia tabu kula soda.
Fresh hapo.
Si sasa hivi ametoka?
Sasa hivi mwai.
Oh, baridi.
Baridi.
Baadaye sasa.
Fresh.
Ni bodaboda. Chanzo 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 ni bodaboda. Chozi la kupenda yaliendi bure yo, yo. Chozi la kupenda yaliendi bure yo, yo. Kakuvumilia Shania, kakuvumilia, kakuvumilia mtoto, kakuvumilia, kapata pesa fedha ukamchukua, akalialia rama katia nia. Chanzo ni bodaboda. Chanzo ni bodaboda. Chanzo ni bodaboda.